Ameeleza hayo katika kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa NEC ya CCM Ikulu jijini Dar es Salaam, ikiwa ni kikao cha kwanza kukiongoza tangu achaguliwe kuongoza chama hicho Julai mwaka huu. Amesema ni lazima wana CCM kuchagua viongozi wenye weledi na wachapakazi wanaokubalika katika jamii ili kurejesha hadhi ya chama hicho.
Aidha, napenda kutoa wito kwa wana CCM wenzangu kuhakikisha tunachagua safu bora ya uongozi. Tuwachague viongozi weredi, wachapakazi, waadilifu na wenye kukubalika kwenye jamii. Kamwe tusichague wala rushwa. Narudia onyo langu kuwa katika awamu hii hatutamsamehe mtu yoyote mwenye kutafuta uongozi kwa njia ya rushwa. Wametuumiza sana, lazima tufike mahali tuseme basi. Aidha, naviagiza vyombo husika kuhakikisha kuwa wajumbe halali tu ndio wanashiriki uchaguzi, pasiwe na mapandikizi. Tukipata taarifa za kuwepo kwa mapandikizi, hatutasita kufuta uchaguzi wote.
Mara baada ya kikao hicho, katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Mheshimiwa Nape Nnauye aliwasilisha maazimio yaliyofikiwa ikiwemo kuwateua viongozi wapya katika sekretarieti ya chama hicho kufuatia baadhi ya watendaji kupewa majukumu mengine.
Ni ndugu Rodrick Mpogolo, huyu anakuwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara. Rodrick Mpogolo kuchukua nafasi iliyoachwa wazi na ndugu Rajabu Luhavi ambaye ameteuliwa kuwa balozi. Rodrick Mpogolo amekuwa ndani ya chama hichi kwa muda mrefu kwenye idara mbalimbali, usalama na maadili, idara mbalimbali, lakini amekuwa umoja wa vijana, baadaye akawa mkuu wa wilaya ya Chato, na baada ya uchaguzi akateuliwa kuwa msaidizi wa rais mambo ya siasa pale Ikulu kwa muda wote huu wa mwaka mzima, na sasa anarudishwa kwenye chama kuwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Humphrey Polepole ameteuliwa kuwa katibu wa NEC itikadi na uenezi, kujaza nafasi iliyoachwa wazi na ndugu Nape ambaye amekuwa waziri. Ndugu Humphrey Polepole, kada wa Chama cha Mapinduzi, kijana anajulikana huyu, amekuwa kwenye nafasi mbalimbali, lakini amekuwa mjumbe wa kamati ya kutafuta katiba mpya chini ya Jaji Warioba, alafu akateuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Musoma na baadaye akarudishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Ubungo, alikuwa anasogezwa sogezwa, na sasa amekuwa katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi.
Nikiripoti ni Hamisi Wali, ZBC.